Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Habari za leo mpendwa mtazamaji, Mungu ameendelea kukulinda wewe na mimi na kuturuhusu tuweze kutafakari neno lake leo ikiwa ni Mei 20. Somo la leo lina kichwa kinachosema kiasi katika masomo. Na fungu letu linatoka Mhubiri 12 na lile fungu la 12. Tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huuchosha mwili. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa neema yako, neema ambayo haina kifani. Asante kwa somo zuri ambalo tunakwenda kulitafakari. Tupatie hekima ya kimbingu ili hata kama ni kusoma tusome kwa kiasi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, ni somo la pekee sana ambalo linahitaji tuweze kuelewa uwiano wa matumizi ya ubongo na kazi za mikono. Katika maisha ya leo utakuta ya kwamba watu wamegawanyika katika kada nyingi. Kuna watu ambao wao wanafanya kazi za ofisini. Anaamka, anatoka nyumbani, kama yuko mjini anaingia kwenye gari, na akitoka kwenye gari anaingia ofisini. Akiingia ofisini anakaa masaa kadhaa, na pale ofisini yumkini anao wasaidizi, hata kunyanyuka kwenda kuchukua chai wakati wa mapumziko anaagiza mtu amletee, na matokeo yake huyu mtu siku nzima atakuwa ameketi tu kwenye kiti na kufanya kazi zake katika laptop. Baada ya hapo ataingia kwenye gari, atarudi nyumbani. Bahati mbaya sana ameenda na kazi nyumbani, anafikia kulala na kula. Yaani kama vile unasafiri safari ndefu, unajaza gari yako full tank, baada ya hapo unalipaki, halifanyi kazi. Kwa hiyo mwili unalishwa, lakini hauna yale mazoezi ya mwili, ikiwa ni pamoja na misuli inakuwa tu imelemaa. Somo la leo linatukumbusha ya kwamba tunapokuwa tunatumia akili kwa muda mrefu bila kufanya mazoezi, bila kufanya michezo, bila kufanya kazi fulani za mikono, yawezekana tuna dhana ya kwamba kazi fulani za mikono ni za watu fulani. Kwa hiyo kuna kundi fulani linasema kazi za mikono ni za watu wa aina fulani, lakini kuna wengine wanasema kazi za kusoma ni za watu wa kundi fulani. Somo la leo linatukumbusha ya kwamba shughulika na kazi za kiakili huku ukijipatia muda wa mazoezi ya mwili ili akili iweze kupata burudiko. Ikiwa hatufanyi hivyo, akili yetu haiwezi ikapata burudiko. Ubongo wa watu wenye kufanya kazi za kufikiri hutenda kazi ngumu sana. Katika siku ya leo, hata kama ni mwanafunzi, kama ni mwanachuo, kama ni mwadhiri mahali fulani, kama ni mtu anafanya tu kazi za ofisini, hebu hakikisha una muda ambao mwili wako utachangamshwa kwa kazi fulani za mikono. Yaweza kuwa ni mazoezi ya mwili, yaweza kuwa hata ni kutembea kwa kasi, ili mradi mwili upate namna ya kutoa hata jasho. Sio kila wakati uko kwenye kiyoyozi mwili unalemaa.
Afya nzuri yabidi ishirikishe mazoezi ya mwili pamoja na ubunifu wa kiakili. Tafadhali kupitia somo hili tujitahidi kuzingatia kwamba tunaposoma sana, tunapotumia akili sana, basi tupate muda wa kufanya mazoezi. Ndio sababu Mfalme Suleiman katika hiki kitabu na cha Mhubiri asema ya kwamba hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Kwa hiyo ili uweze kuwa sawa kiafya ni lazima usome sana, lakini pata muda wa kufanya mazoezi ili uweze kuuburudisha ubongo. Nitasoma nukuu kidogo hapa katika kitabu hiki ya kwamba nyanja zote za kimaadili, kiakili na kimwili sharti ziwe na uwiano mlinganifu ili kuwa na wanaume na wanawake wenye afya njema. Baadhi wana taaluma zinazowaruhusu kutumia sana akili zao. Wakati mwingine furaha na mwelekeo wao upo kwenye kazi za mikono. Matabaka yote haya yapaswa kuboresha kule walikopungua, ili waweze kuitoa miili yao iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana, kama inavyosomeka katika Warumi 12 na fungu lile la kwanza. Afya yetu yapasa kutunzwa vyema kama tabia. Hauwezi ukawa na tabia njema halafu afya mbovu ukasema unautunza mwili wako. Somo la leo litukumbushe ya kwamba tunapotumia ubongo wetu, akili zetu sana, tuwe na muda wa kufanya kazi za mikono. Inawezekana ndugu yangu una miaka mingi hujawahi hata kushika fyekeo. Inawezekana una muda mrefu hujawahi kushika hata jembe, hata majani tu hapo nyumbani kuweza kupalilia huwezi. Basi Mungu akubariki uweze kuwa na nafasi ya kufanya kazi za mikono, ilhali wakati fulani ukisoma, ili kuurutubisha ubongo wako kwa mambo mapya, kwa nuru mpya, ili udumu kukua kimwili na kiakili. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa upendo wako. Asante kutukumbusha ya kwamba tunapotumia bongo zetu katika kusoma, kutafakari, kufanya kazi ambazo muda mwingi tunatumia tu akili, basi tukumbushe ya kwamba miili yetu imepaswa kufanya mazoezi au kufanya kazi za mikono ili misuli katika miili yetu iweze kuchangamka. Tunakuomba utusaidie tukiwa na changamoto za kazi nyingi, lakini tupate muda wa kufanya mazoezi. Ki Mungu wetu, pamoja na hayo yote, tufundishe kufanya yote kwa utukufu wako. Tembea nasi katika siku iliyo mbele yetu, ukituongoza kutenda mema machoni pa wanaotuzunguka, lakini hasa hasa tukizidi kulitukuza jina lako. Linda afya zetu, tuepushe na mwovu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.